Karibu katika kurasa za mwisho. Mimi ni Philip Cyprian nikiwa na Philip Mkin pamoja na Charles Abel na Judith na Molandi leo hii tukiwa tunaangalia magazeti kwa siku ya leo, na tupo katika wiki nyingine kabisa ya kwanza ya kurasa za mwisho Jumamosi. Heri ya mwaka mpya, japo tumeshaanza wiki yote hii kwenye kipindi cha kwanza cha mwaka 2025.
Kipindi hatujakutana
Heri ya mwaka mpya, na moja kwa moja basi tukiwa katika mwaka huu mpya tupo katika nyakati za mashindano ya Inter Club ya CAF ambayo yanafanyika mechi ya kwanza leo, mechi za pili, mechi ya kwanza jana
ya kwanza jana Ahly na Belouizdad.
dakika za jioni za nyongeza zile
Ziliongezwa 6 zikachezwa mpaka 99.
na 9. Maana yake babu umeanza mapema leo. Kwa kwenye mpira maana yake sio kama zikiongezwa zile dakika 6 ndio
Kanuni inamzuia mwamuzi kuchezesha nusu ya zile zilizoongezwa, yani chini ya zile ambazo zimeongezwa, lakini haimzuii kuongeza zaidi. Yani zikiongezwa 6 asichezeshe 3.
anaweza akasema siwezi tatu. Ikiwemo mchezo wa Yanga na TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi itakayochezwa saa 10 na utaletewa hapo ulipo. Halikadhalika kuna Orlando Pirates wanacheza baadaye saa 1. Kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo tayari itakuwa imepangwa leo ya CAF Interclub ambayo itachezwa hapo baadaye, na hata kesho Simba atacheza katika mchezo wake wa
Kombe la shirikisho.
shirikisho. Yupo Tunisia. Yupo Tunisia. Halikadhalika katika Jumapili kesho tena wanacheza Al Hilal katika ile kundi la Yanga ambayo itatoa picha halisi ya kundi kutokana na matokeo ya leo.
Dumani.
Leo matokeo kwamba ni Yanga do or die
Yani leo haepuki. Hana njia nyingine yoyote zaidi ya kupata ushindi.
zaidi ya kupata ushindi.
Ili ajiweke kwenye nafasi nzuri zaidi ya kumalizia mechi mbili zilizobaki na kuwa na matumaini ya kufuzu, lazima ashinde mechi ya leo.
Okay. Gazeti la Mwanasport Super Weekend kwa mara nyingine tena headline imejirudia tena takriban kama wiki tatu, Super Weekend, kukiwa kuna artwork nzuri kabisa kuhusiana na michezo tofauti tofauti. Yanga kuleta mashine hii katika mambo ya usajili, dirisha bado linakubali. Mashindano ya Mapinduzi yameanza jana kati ya Zanzibar na Tanzania, Kilimanjaro, Zanzibar Heroes na Kilimanjaro, na Kilimanjaro imekuwa mweleka imekuwa mweleka.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo
Watu walitabiri hapa.
kwamba Charles Abel
Chazi alitabiri, Moland naye alitabiri. Mmoja walitabiri ya kwamba mechi itakuwa ngumu.
mechi itakuwa ngumu.
Na ndo kilichokuja kutokea kweli. Ilikuwa mechi nzuri ya kuangalia.
Ilikuwa mechi ngumu. Unafikiri pale, nafikiri pale kikosi kizuri kinaweza kikatokea Chachani.
Nafikiri ni timing nzuri sana kwa ajili ya kutengeneza timu ya chama.
Timing
Unajua kama Zanzibar Heroes watakuwa na wachezaji 22, Kilimanjaro wachezaji 22, una wachezaji 44. Wachezaji 44 kupata wachezaji 22 ni kitu kizuri sana. Pia mashindano yamekuja wakati mwafaka sana.
Wakati mwafaka.
Sababu kuna talent zimeonekana kwenye Zanzibar Heroes ambazo zilikuwa yani mara nyingi sana watu walikuwa hawazioni zile. Jana ndo zimeonekana. Na huko kwetu kuna wachezaji pia huko Kilimanjaro wameonekana ambao walikuwa hawapati nafasi, sababu muda mwingi walikuwa wanapata nafasi wachezaji kutoka Simba, Yanga. Sasa hivi wamewachia wigo wengine nao kuonesha vipaji vyao.
Okay. Wigo kuonyesha vipaji vyao. Katika gazeti la Mwanasport kuna makundi mawili tofauti yaliyopo. Kuna kundi A la ligi ya mabingwa, afu kuna kundi A ligi ya shirikisho barani Afrika. Kundi mpaka kufikia wakati wa leo ambapo katika kundi la Yanga Al Hilal ana pointi 9, anataka moja tu ila ajihakikishie.
Yeye apata moja tu, anakuwa na uhakika.
MC Alger ana pointi 4. Hapa tunakumbushana, ana pointi 4.
TP Mazembe ana pointi 2. Yanga ya 4 katika kundi hili akiwa na pointi 1. Katika kundi la Simba, Bravos wanaongoza wakiwa na pointi 6, Constantine wana pointi 6, Simba ana pointi 6, Sfaxien ana pointi. Anacheza hiyo kesho na Simba.
Ndijiwe hilo.
Haya yote au moja?
Sana sana hilo moja lenye 6-3.
Kasoro mbona anaonekana kama huyu Sfaxien ni kibonde.
Kapoteza mechi zote.
Kapoteza mechi moja. Kwa hiyo tunaweza tukamtafsiri. Yanga kuleta mashine hii katika gazeti la Mwanasport utaweza kushuhudia kibarua kocha mpya Singida Big Stars. Nachanganyaga hii Big Stars Black Stars kipo hapa. Kuna taarifa ambayo ipi Kigi Makasi achimba mkwara. Hiyo ni katika gazeti la Mwanasport leo hii, na pia utaona mahabari kibao ya kimataifa kuelekea katika mechi za mwisho mwisho. Katika kutikavu tumeona mwisho wa mwaka, wakati wa mwisho wa mwaka tulisema kwamba mwaka ndio umeshapita
Na watu washanusurika.
na watu washanusurika.
Tulisema hivyo.
Kwa hiyo tumeongeza katika ile idadi yetu, tumeongeza kocha ngapi Charles, tukumbushe, maana una data zetu za makocha wa 12
12
Wa 12 msimu.
Wa 12 kwa kuanzia mwezi wa 8 au kwa kuanzia mwanzoni mwa mwaka ule mwezi wa 8.
kuanzia mwezi wa 8.
Yaani msimu huu.
12. Timu ziko 16. Kwa kuna timu 4 tu hapo.
Nne ndo zimechomoka mpaka sasa hivi.
Kwa ukiangalia kwa idadi pale niliona kwa idadi kati ya Oktoba na Novemba kumekuwa na kila wiki katika hiyo miezi kumekuwa na mmoja anaondoka
Mmoja anaondoka. Nafikiri ndio ile kile kile ambacho Chazi alitoa tathmini yake kwa
Kwa wastani, yani kwa
kwa
wastani wake.
wastani msimu huu kila mwezi unaondoka makocha watatu.
wastani. Kuna kitu lazima kifanyike.
Nimemsikia nani ni Boimanda akisema kwamba ugumu wa ligi ndio unachangia yote.
Ugumu wa ligi.
Anasema ligi yetu ni ngumu sana, kwa hiyo kila mtu anataka matokeo, ndio sababu mojawapo ya makocha wengi kufukuzwa kila mara. Ona hiyo nani?
Okay.
Philip,
Imekaa sawa?
Inawezekana ikawa ni kweli, lakini pia labda kuna sababu nyingine ambazo zinasababishia huko. Tulizungumza wiki iliyopita kuhusiana na makocha wengi kukuta wachezaji katika timu.
Yeah.
Wengi wanakuta kwamba tayari wameshasajiliwa, kwamba wewe fundisha. Kwa hiyo yeye anaanza kukaa na wachezaji. Pindi ile anataka kukaa vizuri sasa, yani ndo anataka kujiweka vizuri na usajili awepo, anaondoka. Umeona? Kwa hiyo imetumika katika
Yaani sawa ligi ni ngumu, hatukatai, lakini kwamba ugumu mwingine unatokana na nini? Kama point tulizungumza wiki iliyopita, kama ulivyosema, mwisho wa siku kocha anakutana na wachezaji ambao yeye hawajui, hawafahamu, papo wachezaji viwango viko chini. Ushaona? Kwa mwisho wa siku ni lazima tu timu ipate matokeo mabaya. Ipate matokeo mabaya, mwisho wa siku kesi inakuwa ni ya nani? Ni ya kocha.
mabadiliko ambayo Philip anasema kuna kitu kinatakiwa kifanyike, nafikiri ni hizi klabu zinazoshiriki ligi kuu, viongozi wajitafakari, yaani makocha ambao wanawaleta kwenye timu zao wapewe ruhusa ya kusajili wachezaji ambao wenyewe wanaona huyu ni atanifaa kwenye timu yangu katika kupata matokeo mazuri. Nafikiri hiyo ndio itasaidia angalau makocha wakae kwenye klabu hata miezi 6 basi tu.
Na hilo halitawezekana. Yaani kwamba kocha apewe mamlaka ya kusajili wachezaji. Yaani of course wote tushazungumza kwa mwingine alishazungumza kwa sana kwamba kocha of course yeye anaamua bwana, anapewa na mapendekezo bwana, mimi nataka mchezaji huyu na huyu na huyu na huyu. Mwisho wa siku viongozi ndio bwana sikiza kwa mchezaji fulani ndio kuja kumleta pale sisi hapa.
Nafikiri Chazi alisema kwamba wanapewa na makocha wanatoa nafasi, si ndio?
Si ndio wanachagua.
Chazi. Kocha anasema fullback
Yaani kuna wengine wanatofautiana. Kuna mwingine ana point kabisa, namtaka fulani. Na kuna mwingine yeye anasema nafasi tu bwana, mimi makocha wengi kwa mpira wa Kiafrika wana opt kwenye nafasi.
anahitaji nafasi.
Kwamba mimi katika msimu huu nahitaji beki wa kulia, beki wa kushoto mwenye quality. Sasa pengine viongozi ndio wanamletea majina mezani, bwana kuna huyu na huyu na huyu na huyu.
Wakishafanya analysis ya video kuwaona wachezaji, kocha mwenyewe ndo anapendekeza hapa, kwa jinsi nilivyoona, labda tukimpata huyu atatusaidia, au hata kama tusipompata huyu naye anaonekana yuko vizuri.
Nimeona pia kwenye taarifa ya asubuhi sana leo kwamba sijui ni leo sijui jana usiku sana kuhusiana na Benchika kuachia ngazi, au ilikuwepo kabla,
Kuachia ngazi. Nilianza kuisikia nafikiri kama wiki mbili hivi nyuma.
imekuwa rasmi sasa.
Inaonekana kama vile kulikuwa kuna misunderstanding,
Au Faustin umeona hiyo?
Of course mimi kama wiki niliona kipindi cha kama wiki moja hivi, lakini zile zilikuwa ni tetesi. Kama mpata taarifa leo au jana, basi itakuwa iko rasmi.
Naambiwa kaachia ngazi tayari Benchika.
kwa utabiri umetimia kwamba huwa hakai kwenye timu muda mrefu.
Kashaka ni siku ngapi kule?
Muda mchache sana, si alivyotoka Simba, si ndio?
Kama
Natoka Simba.
Toka Simba ndo akaenda kule.
sema Simba inaonekana kama kaka muda mrefu kidogo.
Hapana.
Simba kuchukua muda.
Hapana, ndo nahisi anaonekana muda mfupi na yeye, muda mfupi alikaa.
Hakuchukua muda.
Muda mfupi. Si aliondoka hata ligi akaacha mechi kama 5 zile sijui 6.
Aliondoka kabla hata ligi haijaisha.
Yaani unajua tena na wasiwasi huenda kama nani kule alipokuwa kama kakaa muda mrefu kuliko ni Simba.
Kuliko Simba, yes.
Tokea msimu tokea msimu uliomalizika.
Huko JS Kabylie.
Tena kule alisajili na wachezaji wake.
Na aliondoka na wachezaji wake hapa.
Kuna wale wachezaji wa Simba kama watatu.
Aliondoka Baba Kasal.
Jamani, Benchika hajakaa sana.
Hajakaa pale.
Hajakaa sana.
Sababu hata ameanza msimu huu.
Kwa sababu Benchika kaanza msimu hasa wale
Pale ameanza msimu huu, si ndio?
Ni msimu
Kana msimu.
akina nani wale.
Alivyoenda alipumzika pumzika kidogo, akawa tetesi timu kadhaa, alafu msimu ndo akaanza, ameanza na ile tena ikaanza vibaya.
huu wa
Imeanza vibaya katikati ndo timu yake ikaanza kushika kasi. Kwa hiyo nafikiri bado hajakaa muda mrefu pale.
Yeye kaenda na wachezaji wake lakini alitoka na wachezaji Simba.
Alitoka na wachezaji wake. Haya.
Hiyo la wachezaji wake kalishikilia.
Amesikia. Okay. Nimeona kuna makala katika gazeti la Mwana Sports kuhusiana na kusimama kwa ligi gumzo da.
Unasemaje?
Ni gumzo da kusimama kwa ligi gumzo da.
Da, ile ya kushtuka au da ya jiji?
So da ya Dar es Salaam.
Yaani ile ya kushtuka kwamba da
Ya Dar es Salaam da ya mji wa Dar es Salaam.
ya Dar es Salaam. Okay.
Si ndio hivyo, kwani nabahatisha? Mmeona no. Kusimama kwa ligi gumzo bara.
Hapo sawa.
Kusimama kwa ligi gumzo bara.
Bara.
Nianze na Marili hapa. Nini ambacho mmekihisi na mlidhani kwamba ingekuwaje?
Kwanza mimi nishikilie lile kauli ambayo watu wengi wanasema ya kwamba ukikosa kitu kizuri huwa unaumia. Yaani ukiangalia watu, ligi ndio ilikuwa imeshashika kasi, yani watu wana enjoy ligi jinsi ilivyokuwa kwenye ile kasi yenyewe. Lakini kinachoshtua ni muda mrefu. Mimi mwenyewe ninashtuka mpaka mwezi wa 3 naona ni mbali sana. Sawa, kuna mapinduzi, kuna CHAN, lakini mimi bado naamini kuna baadhi ya mechi zilikuwa zinaweza zikachezwa tukapunguza ule mzigo kule mwishoni. Kikubwa ambacho watu wengi wanazungumzia ni kama tutaweza kupambana kwenye ile ratiba kumaliza kwenye muda unaotakiwa. Yaani hiyo hata ukiona watu wengi hiyo gumzo, ukifuatilia maoni ya watu wengi wanaona ya kwamba toke mwezi wa 3 labda mwezi wa 5 tumalize ligi, inaonekana kama vile itakuwa ni ngumu kidogo.
Tupige calculation. Hapa siku zote tunatakiwa tuwai kupeleka majina ya mashindano ya CAF. Mara nyingi inakuwaga ni mwishoni mwa mwezi wa 5, kati ya tarehe 30 ama 31 mwezi wa 5, na ndio maana ligi yetu tukafanya namna ikawa inakamilika katika kipindi hiko.
5, si ndio?
Labda pengine ukifanya calculation hiyo toka mwezi wa 3 na ndio kwanza msimamo wa ligi umemalizika wa mzunguko wa kwanza. Ni mechi moja tu ambao watu wachache wamecheza katika mzunguko wa pili wa mechi 16. Tukisema tukigawa mechi
Unazungumzia mechi 15, si ndio?
15 kwa timu moja, si ndio?
Mechi 15 kwa timu moja ambazo kwenye huo muda unaosemea unamaanisha
5 wiki moja.
Kwa kila wiki
itakuwa ni wastani wa mechi 5 kwa mwezi.
5 kwa mwezi,
Kwa sababu si miezi mitatu pale inabaki.
5 kwa mwezi. Kwa hapo
Sasa hapo hujaweka timu ya taifa kwa sababu ukumbuke kwamba mbele tuna mashindano ya
kombe la dunia.
sio kombe la dunia. Tuna kombe la mataifa Afrika. Si ndio?
Yale ya Disemba,
Desemba. Kwa hiyo lazima timu ya taifa pia itakuwa inacheza zile mechi zake za kirafiki, sawa,
yale ya Morocco
Rafiki ya
kwa ajili ya kujiandaa kwenda kule. Kwa hiyo hakuna mechi ambayo tutamisi hapo zile za FIFA.
kwenye FIFA
Zile wiki mbili mbili zile unatakiwa uzitoe angalau kwenye hiyo miezi yote mitatu. Kwa hiyo tuondoe mwezi mmoja tuweke pia pembeni.
Kuna kufuzu World Cup pia.
Kufuzu World Cup pia kutakuwa kuna mashindano yako pale.
Nadhani March kutakuwa na mechi mbili.
ya kombe la dunia.
Sasa hofu ya watu wengi ndio hiyo.
March kutakuwa na mechi mbili.
Yaani watu wanaamini ya kwamba timu zitacheza back to back sana.
Tukisema kwamba kwa wiki timu icheze mara mbili hatuwezi kutoboa.
Yaani mimi nilimsikia kiongozi mmoja alikuwa anahojiwa kuhusiana na kusimama kwa ligi huko.
Hatumalizi kwenye ratiba hiyo.
Kwanza alitoa utetezi wake, aliponishtua ni kwamba alisema watapambana kuhakikisha ligi inamalizika katika ratiba iliyopangwa. Lakini kama nikirudi kwa kina pana kuzungumza kwa mechi zilizobakia na kwa kipindi ambacho kitakuwa kimebakia, ni zaidi ya mechi 5 wanalazimisha timu icheze ili kufikia hiyo tarehe ambayo wanataka ligi iishe. Sasa ukiangalia hivyo vyote na ukiangalia na ratiba ilivyokuja, ndio utapata uhalisia wa hiyo makala kwenye Mwanaspoti kwamba ni gumzo kwa sababu ligi inasimama muda mrefu, lakini pia tumeshazoea ligi inamalizika mwishoni mwa mwezi Mei, ligi inamalizika. Sasa kwa hizo siku zilizobakia na mechi ambazo zilikuwa zimebakia, ni kweli tutafikia huu mwezi Mei mechi tu tumemaliza, ni kitu ambacho kwa mahesabu ya haraka haraka tu ni ngumu. Labda ungeniambia haya ligi itasogea mbele kidogo malizika.
Lakini kukuongezea hapo pia kuna FA pia.
Kuna FA.
Katikati hapo
Yaani sijui ratiba wataitwist vipi.
Unajua mimi binafsi mimi naangalia zaidi solution kwa huko mbele.
No.
Kwa sababu hapa tayari ratiba imesha kiukweli imesha yani lazima kama anavyosema Faustina Nkini, kuna possibility kubwa sana muda ambao ulitegemewa ukasogezwa ili ligi imalizike.
Vurugika.
Lakini mimi ninachokiona, tupunguze muda ambao timu ya taifa inakaa kambini.
Au ngoja sawa, hiyo point nzuri. Na CAF wanaweza wakaombwa labda kwa sababu kuna nchi zitakuwa zimeshiriki CHAN. Labda
Ule utaratibu wa majina babu ulivyo, CAF sio kwamba wanasema timu zetu zitashiriki ni hizi, ila wale wanataka uthibitisho kutoka kwenye nchi yako kwamba tutaingiza timu zetu, yaani tuwekeni hizi nafasi zetu.
sasa ndio huyo
Yaani wewe kama una nafasi mbili uthibitishe kwamba timu zangu mimi mbili zote
Nafasi zetu 4 hizi hapa.
Tutashiriki.
zitashiriki, kwa sababu kuna ligi ambazo zenyewe hazichezwi kwa mfumo wetu. Yaani kuna ligi ambazo zinachezwa kwa mwaka, yaani kuanzia Januari mpaka Disemba, kama
Kwa hiyo ya kwa mfano kama nani ya Misri
Kama ya Misri.
ligi ya Misri. Lakini unajua kuna hesabu moja ambayo mimi nilikuwa naipiga. Kwa nini timu ya taifa inasababisha ligi, yani inapokaa kambini muda mrefu inasababisha ligi inachelewa? Kwa mfano, kumekuwa na utamaduni timu ya taifa inakaa kempu wiki mbili. Yaani sasa timu ya taifa ikaa kempu wiki mbili, kwa sasa hivi ligi yetu inavyochezwa labda kwa wiki. Yaani kwa wiki ligi yetu sasa hivi inachezwa mechi ngapi?
2
mechi mbili.
Yaani kwa wastani timu inacheza mechi mbili kwa wiki. Yaani ligi. Sasa kwa mfano kama timu ya taifa ina mechi 5 kwa mwaka, maana yake ni nini? Maana yake kuna wiki 10 za ligi kutofanya nini?
Kutokuchezeka.
Ligi kutochezeka. Kama kuna wiki 10, maana yake kuna raundi 20 azifanye nini?
Hazichezeki kwa ule muda unaotakiwa.
Sijui unanielewa. Maana yake lazima sasa hapo mbele ya safari utafanya nini? Utatafuta namna ya kuzifidia. Lakini ukisema kwa mfano timu ya taifa ikae kambini wiki moja tu, maana yake umerescue raundi 10 za ligi. Yaani ukisema timu ya taifa sasa tuipunguzie, badala ya kukaa kambini wiki mbili, hebu tufanye timu ya taifa ikae kambini wiki moja tu kujiandaa na mechi fulani. Maana yake utarescue mechi 20, mechi 10 za ligi, yani raundi 10 za ligi, ambayo ni rahisi kusema. Yaani kwa mfano kama leo tujiulize, tangu ligi imeanza, yani ligi kuu msimu ilivyoanza, national team imeingia kambini mara ngapi? Kulikuwa na mechi za kujiandaa, ile mechi na raundi ya 3, raundi ya 5, ya 6 ya kufuzu AFCON. Kulikuwa na ile mechi raundi ya 5, raundi ya 4 na ya 3 ya kufuzu AFCON. Maana yake kulikuwa na wiki 4. Kama zile wiki 4 katika zile wiki 4 ningesema timu ya taifa ikae wiki mbili, mbili tuiache ligi ichezwe. Maana yake kungekuwa na raundi 4 zimeshafanya nini za ligi zimechezwa. Maana yake leo hii tungekuwa tunazungumzia raundi ya 21 ya ligi. Yaani tungekuwa tumebakiza na raundi 9 tu za ligi.
9
Na mimi
Hapo hapo bado tena klabu zetu zinahitaji ligi tena wiki nzima kujiandaa na mechi za kimataifa.
AFCON.
So nadhani muda wa mapumziko unakuwa ni mkubwa kiasi ambacho hata hizo klabu zetu zenyewe ambazo zinaomba hizo mechi, yani zinaomba huo muda wa kupumzika, unashangaa tena unasikia imecheza mechi ya kirafiki katika kipindi hicho hicho cha nini. Sasa kwa nini isicheze tu mechi ya ligi ambayo itaipa competition? Yaani anaomba muda wa kupumzika kujiandaa labda na mechi fulani. Kesho unasikia anacheza mechi ya kirafiki kujiandaa na
Na kuna wakati hapa katikati watu walalamika pia. Nyuma hapa kuna wakati ligi ilikuwa kama vile isizi hivi, yani kuka watu yani
Aya, yani mechi inafanyika moja wakati kuna siku
wakati yani kwa wiki kuna siku zinabaki nyingi, watu wakaanza ambao sasa kama tungekuwa tumeliona hili tulikuwa tunaweza kufidia hapo sasa.
yes.
Tukaja kupunguzia. Lakini kingine mimi nafikiri ulikuwa unataka kuzungumzia issue ya kuwaomba kafu sio au majina. Labda tumalize Juni, ulikuwa unataka kumaanisha hivyo.
Ehe.
Ukimaliza Juni, athari sio ya ligi tu. Athari ni ya zile timu zako zinazojiandaa na michuano ya kimataifa. Kwa sababu ukimaliza ligi Juni 15, mfano tuassume Simba, Yanga, Azam, natoa mfano, labda na Tabora wamefuzu michuano ya kimataifa. Unapomaliza Juni 15, zile timu zinatakiwa Julai zianze maandalizi. Umeshaelewa?
Agosti tu tayari unakutana na mechi.
Yaani Julai mwishoni zile timu zinatakiwa lazima ziwe zimeshaenda pre-season, zishafanya nini.
Kwa kuna
Kwa hiyo utazinyima muda ule wa kupumzika.
wa pre-season,
Hawatapumzika na pre-season yao haiwezi kuwa serious.
na ukikaa kidogo atacheza mechi za club kidogo, wataitwa timu ya taifa kwa ajili ya AFCON.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu kingine katika ile fixture aliyotoa Mkini, kalenda ile. Kuna kitu tumekisahau, timu yetu ya taifa under 20 imefuzu AFCON. Na kanuni za ligi, klabu ikitoa wachezaji zaidi ya wawili kwenye timu ya taifa, mechi zake zinafanya nini?
Maahirishwo mpaka warudi.
Wachezaji tunawategemea wengi wa hizi timu za timu ya taifa under 20 wapo katika klabu. Naona changamoto.
Kuna kitu lazima kifanyike.
Yaani kuna kitu lazima
Sababu ile
Ratiba ngumu sana.
kifanyike na
AFCON under 20 inachezwa April. Mwezi mzima na itakuwa almost mwezi mzima na.
Mimi nadhani ni kweli Chazi ameongea pointi kubwa sana.
Sasa mwezi mzima.
Hizi zote alizoziongea Chazi ni zile sababu ambazo zinafanya ligi yetu iende katika mtiririko ambao unaenda. Lakini kuna kitu kingine na ningependa nikigusie sana. Timu zetu hizi, klabu zetu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, hizi nazo zinachangia sana ligi yetu kwenda katika mtiririko. Kwa maana gani? Unaweza ukakuta timu ina mechi ya ligi na timu unaocheza nayo ni hapa hapa Dar es Salaam pengine, au ni ya karibu, mkoa wa karibu zaidi, lakini unakuta uongozi unaomba mechi ile iahirishwe, na kwa sababu ya faida pengine ya nchi, timu hizi klabu zifanye vizuri, unakuta shirikisho linaafiki yale mapendekezo. Lakini hapo hapo kama anavyosema Chazi, umeomba hiyo nafasi ya kupumzika, uandae timu yako, unatafuta mechi ya kirafiki ucheze. Kwa nini mechi ya kirafiki usifanye hii ya ligi mkacheza mkashindana? Hii itasaidia timu yako inajiandaa vizuri, lakini pia unasaidia ratiba iende katika mtiririko ambao unafaa. Kwa hiyo mimi nadhani ifike sehemu sasa hata shirikisho iangalie na bodi ya ligi iangalie namna bora sasa ya kujaribu kupambana kutafuta solution ya kuondoa hivi vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinasababisha ligi yetu inakuwa na jam kubwa. Mfano hizo mechi ambazo za klabu zinashiriki mashindano ya kimataifa, mechi ambazo klabu zinahitaji kucheza mechi za ligi, iangalie. Tumezoea kukimbilia kwenye kivuli cha miundombinu kwamba timu haiwezi kutoka hapa ikasafiri ikaenda labda Dodoma au ikaenda Mwanza kucheza mechi ya ligi afu irudi huku ili kucheza mashindano ya kimataifa. Tumelalia hapo. Lakini tunaweza tukaangalia ni namna gani ambavyo kama timu inashindwa kwenda Dodoma kucheza mechi yake ya ligi, mechi kabla ya Dodoma, baada ya Dodoma kuna mechi nyingine ya kucheza hapa na timu ambayo inatoka Pwani au inatoka Morogoro, basi icheze ili angalau
Ile Morogoro nayo itakwambia haijajiandaa kwa hii mechi.
ili jiandae na mechi gani? Tutakuwa na mechi nyingine inafuata hapo mbele.
Yaani
Yaani unajua Nkini sikiza nikwambie.
Yaani miundombinu unaosemea siku hizi, hiyo miundombinu unaosemea kwa siku hizi mimi sidhani kama ni kisingizio kwa hizi timu zetu
Subiri Nkini.
Hamna,
kubwa.
Lakini mpaka sasa hivi watu
sio miundombinu,
Yeah.
wanakuambia hivyo,
sio.
Yaani hiyo point yako mimi
watu wanaongea.
Sidhani.
naichukua ni sahihi kabisa.
Watu wanaongea. Yaani mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi viongozi wanazungumza hivyo.
Lakini kwenye miundombinu ya kwamba
Lakini sasa kama ni viongozi nafikiri watakuwa kuna tatizo. Sababu gani ukisema hiyo swala la miundombinu? Of course kwamba mwisho wa siku tuna, yani ninaona kama vile mzigo atakotupia nani? Wadhamini ambao wa ligi. Ukiangalia mwisho wa siku wamefanya kila inawezekana katika kusupport hizi timu kwa maana ya pesa, kwa maana kwa kuzungumzia pesa kupewa hizo klabu. Mingine klabu nyingine of course inapewa mabasi, yani zinasaidia katika vitu vingi sana. Mwisho wa siku nafikiri tunawapa mzigo lawama nyingi sana wadhamini ambao mwisho wa siku wanapambana kuhakikisha wanafanyaje hilo swala la kujitetea miundombinu, timu hizo inashindwa kufika katika eneo husika kwa sababu ya pesa, kwa sababu ni hilo. Nafikiri sio issue kubwa. Nafikiri hizo klabu wenyewe aidha wahusika wenyewe wa ligi, wasimamizi wenyewe wa ligi ndio watakuwa na misimamo. First, nafikiri bila kuweka misimamo, mwisho wa siku inakuwa ndio siku ligi zinafanyaje?
Mimi naungana na wewe na mimi naungana na wewe. Pointi yangu ya mwisho
Sababu miundombinu sidhani kama pointi ya msingi.
kumalizia, hizi club zote ni kama watoto.
Bodi ya ligi ndio mzazi. Sometimes hata wewe nyumbani Filipo, mtoto anakuambia baba, mimi kazi nitaifanya kesho. Wewe una uwezo kumlazimisha aifanye leo.
Hey.
Kwa kuangalia mazingira, je, akifanya leo anapata matatizo gani? Hakuna. Kwa nini usifanye leo? Ifanye leo. Kwa hiyo bodi ya ligi nayo iangalie baadhi ya mechi ambazo wanaona kuna uwezekano wa kuchezwa na sio kuahirishwa. Timu zicheze.
Sawa sawa.
Zicheze katika kipindi hiki.
Yaani katika hicho kipindi ambacho labda timu zinajiandaa sio kwa ajili ya
Aha.
Sasa katika kipindi hiki
Okay.
Kutakuwa kuna nafasi,
tushafeli tayari babu.
na hapa tayari tushalipa, tunazungumzia mbele
kuna kipindi
Tushalipo
sasa
kutakuwa kuna
babu.
huko.
nafasi.
Aha.
Tuzungumzie mbele tena.
Okay, Mwananchi pointi 3 za lazima. Hii ni story ambayo ipo katika inaongoza katika gazeti la Mwananchi na imeandikwa na Charles Abel, akiwa na maana kwamba pointi 3 za Yanga, maana kuna wachezaji wa Yanga hapa, na ndani yake amemgusia mchezaji Oscar Kabwit. Labda ungetudadavulia kidogo Oscar Kabwit, alafu hapo hapo ukasema ukatugusia kwamba refa wa leo Herelali ni refa anayemwaga kadi sana kwa wachezaji watovu. Ametisha, anamwaga kadi sana kwa wachezaji watovu na wasiofuata kwa wachezaji watovu wa nidhamu na wale wanaocheza rafu uwanjani. Mapema kabisa anatutoa mchezoni.
Namba tahadhari nani?
Anatutoa mchezoni mapema kabisa.
Hasa na kutoaje mchezoni? Na watoaje mchezoni baba?
Pointi 3 zinakujali hizo. Refa anatoa kadi na Kabwit
Yaani nadhani ni analysis ya vitu gani ambavyo pengine vinaweza vikawapa hata, yani ambavyo yani vinatoa picha halisi kulingana na takwimu ambazo za siku za hivi karibuni kwa hao wahusika.
picha halisi.
Unasema umezungumzia issue
Utovu wa nidhamu.
ya refa kwamba nawatoa mchezoni.
Vitu vitatu nimezungumzia.
Mimi nadhani mimi nawasaidia Yanga. Yaani mimi binafsi, yani katika hiyo story ni bora uwaambie watu uhalisia kuliko kuwadanganya. Yaani unaweza ukawaambia watu bwana refa mzuri, refa mzuri, afu anaenda pale anafanya makosa, mtu anakula umeme.
Kwa hiyo umeangalia nature ya refa. Ashafika hapa mara kadhaa. Huyu wa Mauritius, ni anatokea Mauritius.
Nakumbuka alicheza, nakumbuka kuna mechi moja ya Taifa Stars alichezeshaga hapa tulipoteza. Kumbukumbu zangu zinanikumbusha hivyo.
Na tulipata kadi ni
Kwenye kadi huyo ayumbagi.
Ayumbi lazima.
Yaani sio aina ya refa ambaye labda unajua kuna marefa ambao wanatumia zaidi busara sana, kama yule refa wa Ethiopia Bamlak Tessema yule. Yaani ni aina ya refa ambaye mara nyingi hata mechi zake huwezi kukuta yani kuna kadi nyingi zinatoka. Sasa tofauti na huyo.
Okay. Hiyo ikiwa ni katika ni hiyo taarifa kamili ipo.
Lakini kwa sababu amezungumzia marefa.
Marefa.
Kuna wakati huwa tunazungumza marefa wetu hawafanyi vizuri. Wale ambao wamechaguliwa kwenye chani inabidi lazima tuwapongeze.
Ya, nimeona wiki hii kuna
Arajiga na Komba.
Arajiga.
Arajiga na
Komba.
Na Komba yani.
Komba.
Kwa hiyo nafikiri lazima tuwapongeze. Yaani kama wamepatikana hao, kwa sababu kuna wakati huwa tunasema wakishindwa kupata hizo nafasi, basi kwenye hili tuwapongeze.
Lakini ndo hao wao.
Na
Namwambia Philip, lakini ndo hao wao siku zote.
Wale wala siku zote.
Sawa.
Hivi wanaongezekaga?
wanaendaga kwenye
Na mara nyingi sana pongezi za ziada
Kwenye chani washai kwenda?
no.
Komba hii chani ya pili.
Sema.
Chani ya pili.
ziende kwa Komba. Yes, nilikuwa nataka nizungumzie
Arajiga hii
Arajiga ni chani ya kwanza.
ya kwanza.
ni ya kwanza, sio? Kwa hiyo ameongezeka mmoja.
Lakini Arajiga na Komba kwenye international wamo. Nakumbuka hata club, hata shirikisho.
Hata shirikisho wamechezesha.
Kwenye shirikisho wapo.
Shirikisho ashachezesha.
Shirikisho wanachezesha.
Ukishaanza kuchezesha huko ni kama uko katika rotation.
Sema.
Yaani unajua babu, CAF walichokifanya, yaani wanachokifanya, wana kitu kinaitwa group of elite referees. Yaani wame categorize marefa. Yaani kuna group sasa hivi kuna marefa ambao wanalipwa kabisa mshahara na CAF. Ni wale ambao senior ambao hawatazamwi tena kuchezesha sijui mashindano kama CHAN au sijui wale ni nani yao ni kombe la dunia, na ambao sasa hivi walikuwa Misri kwenye mafunzo. Hapo ndo nawazungumzia sijui kina Tessema, Akina yule Pasifiki wa Burundi, kuna yule refa ambaye kastaafu Victor Gomez. Yani wale ni marefa wale wakubwa Elite. Sasa baada ya hapo kuna kundi tena linafuatia. Ndio kundi ambalo Komba yumo. Yaani akina Frank Komba, akina Abongile Tom, sijui akina Mutazi yule Ibrahim Mutazi wa Libya. Alafu kuna grupu la tatu ambao hawa tunasema ni kama ndio wanakuja sasa.
Kia.
Ambao sasa hilo ndio kundi la kina Ahmed Arajiga. Kwa hiyo unaweza ukawa na marefa wa FIFA, yani wenye beji ya FIFA, lakini katika yale makundi matatu ya kafu hawamo. Kwa hiyo wale sasa inakuwa kama sandakalao, yani kuna wakati wanampa hizi mechi za mwanzoni, sijui preliminary wapene, yani kama kwenda tuwatazame sasa tuwaone.
Na ukiharibu ndo basi
Sasa ukiangalia kwa level ambayo Komba amefikia, Komba sasa hivi yani anakaribia kuingia kwenye kundi la kwanza la Elite, kwa sababu
La kwanza.
la msoni.
tayari ameshachezesha mechi ya nusu finali ligi ya mabingwa, ameshachezesha AFCON, ameshachezesha, yani sasa hivi Komba yani anaondoka sasa kutoka kwenye grupu la pili anaelekea kwenye grupu la kwanza. Kwa hiyo hapa pia nilikuwa nataka nijibu hoja ya Jude, yani kwamba kwanza sio rahisi yani kupenya, yani kuingia kwenye yale, kwa sababu kuna watu ambao wana experience, yani kafu hawataki yani kukujaribu kwenye, yani kufanya majaribio kwenye mechi zile crucial, hawapendi kafu kufanya majaribio, umeona. Lakini pia hata ukiangalia chani, yani marefa hujue nchi nyingi, yani sasa hivi yani ni wale wale, yani sio kwamba yani sio rahisi kwa mtu mpya kuingia. Leo ukiuliza Kenya, refari ambaye anaongoza ni Peter Waweru.
Nimemuona pia naye yuko kwenye,
Yani na Peter Waweru unamsikia ni miaka karibia 10
Miaka 10 na yupo pale pale.
umeona na yuko kwenye chani, si ndio?
na ameingia na chani, sio kama anachezesha, yupo kwenye VAR, maana yake ni senior mno.
Kwenye VAR ya.
Umeona, ukiangalia list ya ambao wamekuja kwenye VAR ni wale masenior, sijui Gwithamu Airati, sijui Samili Gwezazi, yani wale marefu ambao sasa ndio wanafikiriwa kwenye kombe la dunia. Kwa yani sio rahisi. So yani Komba na Arajiga hadi wamefika hapo, yani of course wanastahili pongezi.
Okay, hiyo ikiwa ni ya ziada, tulipo tumezungumzia kuhusiana na pointi tatu za lazima, na ndani yake wakawa anazungumzia mwandishi Charles Abel akiwa anagusia kuhusiana na mechi tano zilizopita za Yanga. Diarra kashapona eh? Diarra bila shaka kashapona
Yes.
Diarra amepona lakini sasa na hofu kwenye match fitness.
Walter
Yaani sidhani kama atakuwa nayo ya kutosha kwa sababu mechi karibia tatu, sijui tatu hajacheza kama sikosei. Mfululizo zote hajacheza.
Molandi.
Sasa sidhani.
Molandi.
Diarra
Tunajuana bwana, si kwa mpira nchi yetu.
Tukisema kwamba match fitness haipo, lakini useme mambo mengine sasa hayo.
hata lakini katika wale ambao kocha amesema watakosa si wengine tofauti,
Molandi. Kwa yani Diarra amepona na amefanya mazoezi.
Hiyo inaeleweka.
Kuambia mashabiki habari ya match fitness. Eti kwamba sijampanga kwa sababu ya match fitness.
watakaokosa mchezo wameshatajwa. Kwa hiyo hao wengine wote kuna kucheza.
Of course hilo linajulikana. Hilo linajulikana kikweli kabisa, lakini sasa mashine inakuja ni moja tu mwisho wa siku, na mistake ambayo sikuja kutokea, sikuja kuigharimu timu. Mwisho wa siku mtakuja kuonekana kama Diarra ni nini mwisho wa siku, kwamba yeye ameshuka kiwango, lakini mwisho wa siku ni nini? Match fitness amekosa.
Yaani Molandi, watu bora wafungwe na Diarra golini.
Unafikiri Morate
Wewe ukitaka kupima uzito, yani ukitaka kupima uzito wa hizi pressure zinavyokuwa, tazama mechi alizodaka Komeni kabla mechi ya Mashujaa. Kadaka vizuri sana. Yaani mnyonge mnyongeni yake yake mpeni. Mechi na Costi, mechi na Namungo, mechi na TP Mazembe, kule timu ipo katika kipindi cha pressure. Lakini mechi moja tu ya Mashujaa pale, yaani imeharibu zile mechi tatu zote ambazo Komeni alidaka.
Zote.
Yaani ile historia yake ya nyuma yote. Lakini kumbuka Diarra alikaa golini mechi na Tabora. Kafunga goli ngapi?
Tatu.
Ulisikia kuna mtu anamnyoshia kidole kwamba Diarra. Yaani mtu bora afungwe golini. Yaani yeye analizika kwamba tumefungwa tukiwa na Diarra.
lakini
Okay, hiyo ni performance ambayo ipo. Ni kutaarifu mbali na kushuhudia leo michezo mingine ya CAF, pia utaweza kupata mchezo wa pili wa michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo wenzetu wapo kule Zanzibar kuweza kutuletea chochote kuhusiana na mashindano, ikiwa ni pamoja na nini ambacho kipo katika upande wa Zanzibar kule Pemba.
Leo ni mechi ya pili, kwa hiyo usisite kuwa nayo. Na pia katika ligi nyinginezo, Bundesliga naona imerudi nayo mara baada ya kipindi cha sikukuu. Hali kadhalika ligi ya Uingereza pia nayo ipo, ya Italy nayo bado haijarudi vizuri, lakini inarudi taratibu taratibu. Kuna mashindano ambayo inashiriki kule Uarabuni, kwa hiyo hivyo vyote utavipata. Lakini saa 4 asubuhi hii hapa katika studio zetu za Azam kutafanyika draw ya mashindano maalum ya CAF, yanaitwa Gift.
Ulinichanganya mwanzo.
Gift jina au Gift
Uliposema gift ulinichanganya mwanzo.
yanaitwa Gift. Chini wasichana chini ya umri wa miaka 17.
17.
Draw hiyo itafanyika, kwa hiyo usikose kuishuhudia itakapofika saa 4 kamili hapa katika studio zetu. Na tuweza kufahamu mashindano haya, timu zipi kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Ethiopia, kutoka wapi. Draw yake itafanyika kwa hata klabu ambazo zinashirikisha kwa wasichana zinashiriki katika michuano hii. Michuano ni katika kuchagiza soka la wanawake.
Safi kabisa.
Niona ni Abel pia aliandika nafikiri wiki hii kuna sehemu kuhusiana na Gift Tournament ya
Okay.
kwamba ni kuchagiza soka la wanawake. Unajua sasa hivi katika ulimwengu wa soka, soka la wanawake linakuja kwa kasi sana.
Na unakuja kwa kasi. Unakuja kwa kasi sana.
Ipo hapo nadhani ufunguo kurasa 23 wa Mwananchi.
Ipo wa Mwananchi kuhusiana na mashindano ya Gift
Hapo hapo ndani hapo.
Kwenye hiyo picha.
hii picha ndo mazoezi, ndo hawa watoto
Yes.
wasichana wakiendelea na mazoezi kwenye uwanja wa kituo cha TFF Integrated Football Tournament Gift. Yanafanyika Chamazi kuanzia tarehe 7 mpaka 18 na tutayaonyesha.
Safi. Kalau
Tutaonyesha mashindano haya. Kwa hiyo usisite kufuatilia mashindano ya wasichana
Chama peke yake.
Zinashiriki nchi ngapi? Nchi ngapi zinashiriki?
wanachama wa CECAFA, lakini haya mashindano nchi wanachama wa CECAFA, lakini haya mashindano ni ya CAF
Yaani haya yanachezwa kwa zone, yatakuwa yanachezwa kwa zone.
kwa zona
Kwa hiyo CECAFA imechaguliwa kama ni mwanzilishi wa hayo mashindano.
Kanda.
Yaani kwamba tunaanzia kupitia CECAFA, yaani CECAFA kama ndo wawe kioo sasa cha hayo mashindano.
Lakini kama mimi ushauri wangu ningetoa ushauri hapo, ningependekeza na uwanja hata Kimsino ungetumika kama inawezekana, kwa sababu ya wapate exposure, kwa maana mashabiki naamini kabisa uwanja pale, nafikiri kama ikitangaza promo ikipigwa ni nzuri pale, nafikiri washabiki wengi watajitokeza wana kuangalia hizo mechi, na kikubwa zaidi of course itakuwa mwitikio ndio kikubwa zaidi kinachotakiwa hapo ili kwa naam.
Sasa sikia Mwalandi, vigezo vya viwanja.
Ishia hapo hapo chako.
Okay, sawa. Kama ni vigezo sawa.
kwa uwanja ni mmoja.
Uwanja ni mmoja, mambo mengine mapambo tu,
Kuna headline hapo unaikwepa kwepa.
mengine tutanani. Ipo na ina mkakati wake, ina mkakati.
Sasa kumbe na mkakati.
Kwa hiyo sasa kuna mashindano ya Gift ambayo draw yake inafanyika leo hii asubuhi. Kwa hiyo usisite kuifuatilia saa 4 asubuhi ambapo wenyewe CAF watafanya hiyo. Kwa hiyo tutashuhudia timu zetu za Tanzania zinacheza na nani. Kuna nimekumbushwa na Philip Nkini hapa, kuna headline kubwa tu, mechi 10 za ishtua Simba Tunisia. Kuna mfululizo wa story hapa kuhusiana na mechi 10, ni mechi 10 kila, sio mechi 10 za nyuma, mechi 10 kila Simba inapokwenda Tunisia ndio imeshtua kuanzia jana.
Tunisia. Kwani wamejua jana?
Sijui sasa kutokana na hii headline hapa ni kama vile tumekaa kumbe mechi 10 kumbe
Matokeo.
Mbona ulikuwa umejiwekea mkakati? Mimi najua umeisoma.
siwezi. Ni mkakati, ilikuwa ina kwa mpangilio. Kwa hiyo kwani mimi ningefahamu kwamba mechi 10 za Tunisia zimeshaisoma hii.
Umeshaisoma?
Kwamba mechi 10 zile za kila anapokwenda Simba Tunisia, haijalishi na huyu wala nani. Ndio maana yake hii story imezungumza hivyo.
Kwa hiyo ni story nzuri.
Kwa hiyo ni story nzuri ambayo pia japo sio ya bwana Charles Abel, ya Jobu Sereria ameiandikia kama preview ya Simba kuhusiana na mechi 10 za Simba.
Zile.
Simba anacheza kesho, na kwa hiyo pia inaweza ikachagiza hivi. Tungekuwa tuna kurasa tena kesho tungeangalia namna ambavyo inaweza kufanya. Kwa sasa hivi twende mtaani, tutarejea maana tumezungumza sana. Ali, kama unanisikia, kuna mambo mengi sana leo hii, ukiwemo mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, na kesho kukiwa kuna mechi kati ya Sfaxien na Simba. Alafu kulikuwa kuna mjadala hapa unaendelea ambao umechukua takriban kama dakika kadhaa kuhusiana na kusimama kwa ligi kwa muda mrefu sana. Tukapata maoni ambao wapo katika masuala ya wananchi. Haya yote tumeyadiskasi kwa siku hii ya leo. Karibu kutokea mtaani na nini ambacho kinaendelea katika mtaa. Naona kuna mashabiki wengi wakifuatilia magazeti hapo mtaani.
Naam, Filipo Cyprian, ni kweli kabisa kwamba kweli kabisa sisi tumeamkia hapa eneo la Mabibo sokoni hapa, na niseme tu ya kwamba watu wana hamasa kubwa sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika uga wa michezo. Umetangulia kusema kwamba leo hii wananchi watakuwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kesho Simba Sports itakuwa kule katika jiji la Tunisia kuwa wageni dhidi ya CS Sfaxien, na hilo ulilomalizia kusema ya kwamba kusimama kwa ligi kwa takriban miezi miwili, yote tutaangazia hapa Mabibo. Sasa tuangalie kwanza magazeti yanasemaje kwanza hapa. Miongoni mwa magazeti ya michezo ambayo yapo hapa ni gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Wananchi Spoti, lakini pia kuna gazeti la Msimbazi. Haya yote yapo hapa. Na gazeti la Mwanaspoti lenyewe habari kubwa ni kwamba Super Weekend, na unafahamu kwamba inaanza leo hii, lakini pia na kesho, hiyo kwa timu za Tanzania, kwa maana ya kwamba michuano ya ligi ya mabingwa, lakini pia na michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi Sport wanasema njoone muone, gusa achia. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya Young Africans ambayo bila shaka wataingia nayo leo hii kuikabili TP Mazembe majira ya saa 10 pale. Huku upande wa Msimbazi wenyewe anasema Fadlu aichora ramani ya robo fainali. Wandewa wameingia. Unaweza kuona picha hapo za wachezaji wa Simba Sports. Alafu huku pembeni amesema toto ya Zenji, toto ya Pemba, Fei Toto, unafahamu aliyoyafanya jana katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ile ya Mapinduzi Cup ambapo Faisal Salum ameweza kufunga goli la kwanza, lakini sio tu kufunga goli la kwanza, amefunga timu ya Tanzania bara kwa maana ya Kilimanjaro Stars. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Zanzibar Heroes. Anasema sababu 10 Faisal anasaini Simba, vigogo wazito wamvalia njuga, mwenyewe abana abana achia. Yes. Yes, hayo mambo ya gazeti la Msimbazi. Bana, hayo ni mambo ambayo yapo katika magazeti ya michezo. Bila shaka kutokana na muda twende moja kwa moja kwa wenyewe wazungumzaji hapa. Watu wapo wengi, lakini ngoja tukimbilie kwanza huku kwa hawa watu ambao inaonekana muda mrefu wamekuwa wakitusubiri hapa. Tuwasikie wanasemaje kuhusiana na haya. Jamani, salama hapa
Salama salama.
bana, mambo vipi?
Fresh, tunamshukuru tupo.
Karimu Ngozoma, kinyonge sana mzee.
Ni ndugu yangu. Aso kinyongo mzee, gusa achia unakuja kinyonge bwana.
Hauna uhakika bwana.
Sasa sina uhakika vipi ndugu yangu, natia mtu 5, natia mtu 4, na idadi magoli ninayotaka mwenyewe.
Unamaanisha wananchi?
Wananchi sasa unaona mtu anatabasamu unajua unafikiri atakuwa timu gani? Sana, yani ukitoa mke wangu inafuata Yanga.
Ah bwana wewe.
Yani ukitoa mke wangu anafuata Yanga.
Sawa, leo dhidi ya TP Mazembe.
Namshukuru Mungu leo tumeamka salama. Kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Leo tunaenda kumuua mtu yule sikunguru mweupe, tunaenda kumuua mtu leo. Yaani bila masiala bila nini, kwa sababu leo sisi hatuna matokeo zaidi ya ushindi tu. Na unajua swala la Yanga ni pale kwa Mkapa, wenyewe wanajua kabisa Yanga anapohitaji kitu chake anakipata, kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mungu tuko vizuri chini ya kocha Jerumani Mashine Gusa achia, twende kwao. Tuna enjoy soka tu, enjoy football mzee.
Katika mechi mbili za mwanzo za hatua ya makundi ambazo matokeo hayakuwa mazuri, hamkuwa na dhamira ya kutaka, maana umesema kila mnapolitaka jambo lenu mambo yanafanikiwa, lakini mechi mbili za mwanzo mlipoteza mzee.
Unapozungumzia football unajua mechi za mwanzo zinakuwa mechi ambazo sisi tunaita karibu mgeni. Na ukifuatilia Yanga, ukitaka tuzungumzie rekodi Yanga, hakuna mchezo ambao kimataifa wa kwanza akashinda. Yaani asilimia kubwa 100% mchezo wa kwanza sisi tunapoteza. Na nakupa kodi Mufti. Yaani hiyo ndio kodi ya Yanga kwenda robo finali mpaka finali. Mchezo wa kwanza lazima upoteze, zenu unajipanga na michezo ijayo. Tumefanya mabadiliko mzee, sasa hivi kwenye fitness kuna mzungu pale. Alikuwa Mwarabu, sasa hivi tumeweka mzungu pale. Unaona wachezaji sasa hivi wanafanya kila wanachokitaka. Yaani unapomba gusa achia, gusa achia kweli. Pasi mbili tupo kwako mzee, wewe ogopi.
Sawa, TP Mazembe leo hii unaambia nini?
Mimi ninachoweza kusema kwamba kwanza katika football lazima mtangulize Mungu. Mungu ndio kila kitu, kwamba Mungu anakupa kinachostahili sio unachotaka. Kwa sisi tunaomba Mungu na tunaendelea kulia na Mungu na sisi tupate kile ambacho tunachostahili. Walau tukipata hata goli 3 4 zitatusaidia, kwa sababu sisi kwa Mkapa tunaamini mchezo wa leo ndio unakwenda kufungua mashindano yetu sisi ya klabu bingwa. Huko tulilala, lakini leo tunakwenda kuamka dhidi ya TP Mazembe. Na hatuna baya sisi dhidi ya Mazembe. Mazembe kashapoteza sana hapa dhidi ya Yanga, lakini sisi tunaamini leo ametukuta katika kipindi ambacho kibaya sana, ambacho sisi tulilala, yeye ndo alituamsha na pointi 1 na pointi 3, baada atatogea tena yeye ili tuendelee na michezo ijayo kufikia malengo yetu ya fainali. Mzee Mufti, kituo Yanga fainali, afu utokaa ukaamini yani.
Sawa. Simba Sports kesho ipo uwanjani na yenyewe mchezo huo unaozungumzia.
Simba Sport mimi naona apambane na hali yake, kwa sababu Simba Sport anachotakiwa matokeo yoyote atakapofungwa tu atakuwa kundi lake kaliweka katika wakati mgumu. Yeye anatakiwa apate sare au ashinde kabisa nikiwezekana, kwa sababu tofauti na ushindi na sare siamini kupita Simba katika lile kundi, kwa sababu kundi lake wana pointi pointi, lakini kundi moja ambalo limekaa kimtego mtego hivi, yaani ukiliona kama la masiala masiala hivi, lakini yoyote lile kundi anakwenda. Kwa hiyo mimi namuombea dua achange karata zake vizuri, apate matokeo, yaani asilete masiala. Ile bahati ya wale mashabiki kuto kuingiza basi aitumie vizuri, kwa sababu akiitumia vibaya wenzako ataitumia vizuri, yeye atabaki. Kwa sababu sasa hivi pale Simba alipo, yale masala kwa Mkapa toki mtu pale hazihitajiki tena pointi za kwa Mkapa, zinahitajika na pointi za ugenini ili aweze kupita kwenye kundi lake. Kwa tofauti na matokeo ya suluhu au kushinda kesho, sioni Simba kupita katika kundi lake. Kwa hiyo namsi atulie, aache mapepe, acheze mpira apate matokeo ili afike kwenye fainali yake. Fainali yake si robo, akifika robo anarudi tu hapa, tunaendelea na mambo mengine.
Hebu tumpate mtu wa Simba kwanza hapa, mtu wa Simba aweze kutia neno. Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba yupo wapi? Kichuya. Nimeambiwa kuna Kichuya. Bwana Kichuya, mambo vipi?
Safi.
Hebu sogea hivi hivi kwanza ukae vizuri. Mambo vipi?
Safi.
Bwana, umemsikia hapa Karim Ngozoma akizungumzia Yanga yake, lakini pia ameigusia Simba Sports.
Sawa, Kichuya Mabibo sokoni.
Sawa, hebu tuambie mchezo wenu wa kesho dhidi ya CS Sfaxien unauzungumziaje?
Mimi kwanza naweza kusema asante sana kwanza waandishi wa habari kwa kuja hapa kututembelea kila siku, hata maoni yetu kidogo na wewe wanasikia watu mbalimbali.
Sawa, twende katika mchezo.
Burudani kwa wote. Nimefurahia sana hii issue. Naweza nikaenda kwenye mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho Simba wana advantage kubwa sana ya kushinda. Kwa sababu kwanza wale hawana mashabiki, and then Simba wamejiandaa sana, yani wamejiandaa vikubwa sana kutoka na pointi 3 kesho. Hakuna sababu yoyote itakayomfanya Simba kesho asirudi Dar es Salaam na pointi 3.
Wanakuita Kichua kwa sababu gani?
Wananiita Kichuya kwa sababu Kichuya amefanya mambo makubwa sana kwenye soka la Bongo. Nadhani unajua Kichuya kona ile kama mpira Maradona.
Sawa, ligi imesimama kwa takriban miezi miwili hivi, itarejea tarehe mosi mwezi wa tatu. Hii kusimama kwa ligi ya NBC, wewe kama shabiki wa mpira, wewe taarifa hii ulivyoisikia umeipokea?
Imenisikitisha kidogo kwa sababu ni long time sana. Ina take long time, karibuni miezi miwili ime take long time kwa sababu hata mimi mwenyewe sijapenda, lakini kwa sababu wao bodi ya ligi wameamua wafanye hivyo, sawa, kwa sababu wao ndio wenye ligi yao.
Lakini gani utakimisi wakati ligi haipo?
Kitu nitakachokimisi sana katika ligi ya ipo zile sabu za Fadlu Davids. Namuita Diego Simeone wa Bongo, yule kocha wa Simba.
Nani?
Diego Simeone wa Bongo.
Hebu ongea kwa sauti ya juu watu wajue.
Diego Simeone wa Bongo, Fadlu Davids. Sabu zake nitazimisi sana. Toka Ateba naingia Mkwala.
Sababu gani ambayo aliwahi kuifanya siku moja katika mechi ambayo unaikumbuka wewe ikakukosha kwa
Yaani sababu ambayo ilionikosha kumtoa Debora Fernandes Mavambo na kumuingiza Edwin Balua, alafu yule mtoto akanifungia goli moja hivi na kina Mabululu, na sidhani unajua hii.
Al Hilal Tripoli. Happy.
Sawa. Sasa hebu turudi kwa Karimu Ngozoma. Hebu tuambie, ligi imesimama takriban miezi miwili na itarejea tarehe 1 mwezi wa 3. Wewe kama mpenzi wa soka unazungumza.
Mimi binafsi kwanza wametupunguzia furaha. Unajua unaposimamisha ligi ambao kwa sasa hivi ligi unavyoiona, unajua asilimia kubwa ya Tanzania wanapenda football. Sasa hivi football ndio imekamata kila kitu. Kwa hiyo unaposimamisha ligi, sijajua kigezo gani ambacho wamekitumia ligi kuisimamisha miezi miwili, kwa sababu tunakwenda kuanza ligi upya, unajua, kwa sababu miezi miwili mingi automatically wachezaji lazima watarudi makwao, watakwenda kwenye nchi zao kuenjoy maisha yao. Sasa unapowarudisha tena hapa, ina maana tunaanza tena upya, ina maana inatakiwa itafutwe tena pre-season mpya tena, vilabu kuviweka tena sawa, ili turudi kwenye ligi, kwa sababu mimi naamini ligi ilikuwa imekwenda vizuri bwana Mufti, ligi ilikuwa imekwenda mpela mpela, ni kwamba kila mechi unataka kuiona kwamba Ken Gold akicheza na Prison unatakiwa ukae uangalie hivi. Ken Gold sijui anacheza na nani, kiasi kwamba ni miaka huko tulikuwa tupa, lakini ligi ya mwaka huu unaiona hata benchi ndogo zina ushindani, lakini ghafla bin vutu ligi anaisimamisha miezi miwili. Na maana tutakaporudi haturudi na moto huu, wala wachezaji binadamu, kuanzia mashabiki tutasahau mpaka wachezaji nao watajisahau. Ina maana hata tutakaporudi utamu utapungua. Kwa mfano kama sisi watu wa Yanga sasa hivi sisi kwetu gari lilikuwa limewaka, yani gusa achia gusa achia ilikuwa inaenda kweli na vitendo. Kwa hiyo tutakaporudi ndio tutaanza mambo yale yale, uchovu, fitness, matokeo yake ligi imekwisha, hakuna tulichokipata. Kwa kitu ambacho sisi tutakimisi watu wengine kama sisi watu wa Yanga au of course sisi watu wa football, furaha, kwa sababu sisi watu wengine hatuna vilevi vyovyote zaidi ya vilevi vyetu ni mpira. Kwa hiyo wametukosti kwa kweli kwa namna moja au nyingine. Tunawaomba siku nyingine wanapofanya haya mambo waweke basi hata wadau na maoni yetu nao watusikilize. Ligi unasimamishaje miezi miwili bila sababu ya msingi? Alafu unauliza, ukiuliza unaambiwa sijui chani. Chani inachezwa mwezi mmoja. Mwezi mmoja wao ligi lazima iwepo. Sasa tunaendelea na mechi zetu. Mechi 15 mzee zimebaki. Unazichezaje miezi mitatu mbele? Ina maana ligi itakwenda kuisha mwezi wa 8 wa 9, wakati wenzetu wanaanza ligi nyingine mpya. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Ole Ololo walichokaa wenyewe wamejifikiria bodi ya ligi, sijui wamefikiria nini, lakini wanatuumiza sisi. Kuna wengine kama saizi tushalipia kingamuzi chetu. Haya tumelipia, ligi hakuna. Tunaangalia mechi Jumamosi hadi Jumamosi za klabu bingwa. Uone kama kidogo wametukosti kwa kweli. Wametuumiza 28 nyingi nao jamani.
Sawa. Huyo ni Karimu Ngozoma kutokea hapa Mabibo sokoni. Mimi na mwenzangu MC na Majojo, unaweza kumuita hivyo, yeye yupo nyuma ya kamera. Anarejesha matangazo kwako Filipo Cyprian.
Asante. Ni kwamba asante sana Ali, ni kwamba ligi ni kweli imesimama, lakini ni kutokana na mashindano ambayo yapo. Kuna mashindano ya Mapinduzi mwezi huu, na pia tujakaa vizuri, tutaanza tena mashindano ya CHAN ambayo yanaanza tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi wa pili.
Na hapa katikati Yanga na Simba wanatakiwa wamalizie pia mechi zao za
Hapa katikati kwa mfano Yanga wanacheza leo tarehe 4, watacheza tena tarehe 12. 12 watacheza tarehe 18. Kadhalika Simba hivyo hivyo, Simba watacheza 13, yule watacheza
Watamaliza hatua ya makundi.
19.
na 19.
19 na
Amaliza hatua ya makundi hapo.
Itakuwa hatua ya makundi imemalizika kwa CAF. Kwa hiyo kuna hizo vitu vingi ambavyo vipo hapo katikati. Na ni busara labda imetumika na Bolt pia kuhusiana na kusimama kwa ligi, pia mashindano ya Mapinduzi. Na unavyozungumza mashindano ya Mapinduzi, katika gazeti la Habari Leo wamejitahidi kweli kweli kushinda magazeti yote.
Ibuka na nini?
ndio na picha.
Picha ya jana usiku.
Mechi ya jana.
Tunajua kikwazo kikubwa sana katika magazeti yetu, mechi za saa 2 usiku.
Kweli.
Kweli eh?
Yes.
Kipindi fulani sijui ni Mwananchi sijui nani walikuwa wanajitahidi, bwana ngoja gazeti hili liende
Yaani
Kwani?
mkoani ili libaki baki.
ngoja, na story ipo au ni picha tu
Picha tu.
Yaani kupatikana picha tu mimi mwenyewe nimpongeze mwalimu.
ya pale? Ni picha. Kwa hiyo hapo hiyo yani walitumia tu mpira labda unaanza tu mtu ametumwa tutupie picha.
Yaani picha yenye action.
Ukisoma hiyo caption kuna nani?
Yeah.
Kuna matokeo haina.
Haina matokeo.
Yaani itakuwa tu itakiwa tu picha.
Haina matokeo, lakini pongezi yao tu kwa picha, kusubiria hiyo picha saa 2 ni kitu kikubwa sana.
Alafu mchezo afu wa ufunguzi pia yani ulikuwa una umuhimu sana.
Sio saa 2 na dakika. Kitu kama dakika 20 na dakika 20.
Saa 2 na maana ile gazeti linasubiri subiri likupo, yani tuseme haya, tuseme dakika 10 za mwanzo.
Yeah. Isubiri hiyo mechi ya ufunguzi.
Kwa saa 2 mpaka saa 2:30 lilikopo bado halijaenda mtamboni.
Kwamba hata picha ukiipata mpaka ipitie kwenye process mpaka ina nini?
Upo. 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 Habari ndivyo hivyo.
Tu
Katika gazeti lile la Msimbazi ambayo tumelishuhudia, tumeona kwamba Faisal Salum, sababu 10 za Faisal Salum
Jiunga na Simba.
Saini Simba.
kusaini Simba. Bado dirisha dogo linaendelea, na wakati huo huo njooni muone gusa achia.
Hii tutaizungumzia hata baadaye wakati mwingine kuhusiana na gusa achia ambayo ni slogan ya Yanga.
Wananchi. Yanga.
Asante sana jamani kwa weekend hii, Jumamosi ya kwanza ya mwaka 2025, kipindi cha Kurasa kwa wakati huu basi tunafika tamati. Tukutane pia wakati mwingine.